Fahamu majeshi 12 bora zaidi kwa mwaka 2024. Namba 12 ni jeshi la Brazil likiwa na wanajeshi wanaohudumu 360,000 na wanajeshi 340,000 wa akiba. Kila mwaka serikali ya Brazil hutenga bajeti ya dola za Kimarekani bilioni 14.3 kwa ajili ya matumizi ya kijeshi, na hii huifanya jeshi hili kuwa namba 2 katika ubora kwa ukanda wa bara Amerika baada ya Marekani. Jeshi hili huwekeza katika ununuzi wa ndege mpya za kijeshi na manuari za chini ya maji, yaani submarines. Namba 11 ni jeshi la Ufaransa likiwa na wanajeshi wanaohudumu 198,241 na wanajeshi 25,785 wa akiba. Serikali ya Ufaransa hutenga bajeti ya dola za Kimarekani bilioni 53.6 kwa kila mwaka ambazo ni kwa matumizi ya kijeshi. Pia jeshi hili huzalisha vifaa vya kijeshi vya hali ya juu ikiwa ni pamoja na ndege za kivita na mifumo ya makombora. Namba 10 ni jeshi la Italia likiwa na wanajeshi 165,500 wanaohudumu na wanajeshi 18,300 wa akiba. Kwa mwaka 2024, serikali ya Italia imetenga bajeti ya dola za Kimarekani bilioni 32 kwa ajili ya matumizi ya kijeshi. Nchi hiyo inayopatikana eneo la kimkakati huko Mediterranean inafanya vikosi vyake vya silaha kuwa muhimu sana kwa usalama wa kikanda, doria ya baharini na operesheni za kutoa majibu wakati wa kivita. Namba 9 ni jeshi la Pakistan likiwa na wanajeshi wanaohudumu 654,000 na wanajeshi 550,000 wa akiba, ambapo serikali ya Pakistan hutenga bajeti ya dola za Kimarekani bilioni 10.3 kwa matumizi ya kijeshi. Namba 8 ni vikosi vya silaha vya Uturuki vikijumuisha makundi matatu, yaani jeshi la wanamaji, jeshi la Uturuki, jeshi la anga la Uturuki, likiwa na wanajeshi 355,200 wanaohudumu na wanajeshi 278,700 wa akiba. Namba 7 ni vikosi vya ulinzi wa kujilinda vya Japani vikijumuisha wanajeshi 247,150 wanaohudumu na wanajeshi 56,000 wa akiba. Pia serikali ya Japan imetenga dola za Kimarekani bilioni 56 kwa mwaka 2024 ambapo ni kwa matumizi ya vikosi hivi. Namba 6 ni jeshi la Uingereza likiwa na wanajeshi wanaohudumu 247,000. Kwa mwaka huu serikali ya Uingereza imetenga bajeti ya dola za Kimarekani bilioni 56 kwa ajili ya matumizi ya kijeshi. Namba 5 ni vikosi vya ulinzi vya Jamhuri ya Korea vikiwa na wanajeshi wanaohudumu 500,000 na wanajeshi wa akiba zaidi ya milioni 3. Serikali ya Korea Kusini imetenga dola bilioni 44.2 kwa ajili ya matumizi ya kijeshi. Namba 4 ni vikosi vya ulinzi vya India vikiwa na wanajeshi zaidi ya milioni 1 wanaohudumu na wanajeshi zaidi ya milioni 1 wa akiba. Serikali ya India imetenga dola bilioni 74 kwa ajili ya matumizi ya kijeshi. Namba 3 ni jeshi la ukombozi la watu wa China likiwa na wanajeshi milioni 2 wanaohudumu na wanajeshi 510,000 wa akiba, na serikali ya nchi hiyo imetenga dola za Kimarekani bilioni 2.93 kwa ajili ya matumizi ya kijeshi. Namba 2 ni jeshi la Urusi likiwa na jumla ya wanajeshi milioni 1.300,000 wanaohudumu na wanajeshi milioni 2 wa akiba, ambapo kwa mwaka 2024 serikali ya Urusi imetenga dola bilioni 86.5 kwa ajili ya matumizi ya kijeshi. Nara katika safu hii ni vikosi vya ulinzi vya Marekani ikiwa na zaidi ya wanajeshi milioni 1.300,000 wanaohudumu na wanajeshi 800,000 wa akiba, ambapo serikali ya Marekani hutenga dola za Kimarekani bilioni 86.7 kwa ajili ya matumizi ya kijeshi.